Mtazamaji, ni kisa ambacho kinasikitisha mno. Tukiendelea na taarifa zetu, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amekuwa nchini Ujerumani kwa siku kadhaa sasa, akitembelea baadhi ya taasisi za vyuo alivyosomea miaka ya 60, safari yake ikiendelea kuibua gumzo kuhusu sababu haswa ya ziara hiyo. Masomo ya Odinga yameibua maswali mengi haswa kutoka kwa mahasimu wake kisiasa baada yake kujibwaga uwanjani kwa kivumbi cha wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa na taarifa zaidi.
Pindi tu alipotangaza rasmi kwamba atakuwa debeni kwa kinyang'anyiro cha wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga alifunga safari na kuelekea moja kwa moja hadi Ujerumani ambako alinoa makali yake ya elimu kutoka miaka 1960 hadi miaka 1970. Tangu alipotua huko, waziri mkuu huyo wa zamani amekuwa mwenye shughuli nyingi kwenye mitandao yake ya kijamii. Jumanne akiandika kwenye mtandao wake wa X kwamba amezuru taasisi ya Herder mjini Leipzig akijikumbusha aliposomea.
Straight away the apologies of our leader, the Honorable Raila Amolo Odinga. He'll be trying to get back today from Germany.
Odinga anayetarajiwa kurejea nchini hivi karibuni akisema kwamba amefurahishwa sana na hatua za chuo hicho, akionekana akitagusana na wahadhiri pamoja na wanafunzi katika taasisi hiyo. Hapa ndipo Raila alijifunza lugha ya Kijerumani ambayo anaielewa kwa kiwango cha kadri. Baadaye Odinga alizuru chuo cha Otto von Guericke Magdeburg alikosomea uhandisi wa ufundi. Safari ya Odinga katika shule alizosomea zimeendelea kuibua gumzo baada ya video za kitambo zikirejeshwa.
Kama kuna mtu ambaye hajulikani makaratasi yake ni ule candidate wa president wa Azimio. Makaratasi yake haijulikani imetoka kwa university gani. Huyo candidate wenu wa Azimio ni mtu ambaye hana classmate hata moja.
Nikafanya utafiti nikapata huyo Ngaru ambaye ni bwana yake ni jamaa tulisoma naye Ujerumani. Engineer Ngaru ndiye yuko pale.
Odinga alianza masomo yake ya msingi katika shule ya msingi ya Kisumu Union, baadaye akaelekea katika shule ya upili ya Maranda. Mnamo mwaka 1962 Raila aliondoka kwenye shule hiyo akifululiza moja kwa moja hadi nchini Ujerumani alipoanza masomo yake ya juu katika taasisi ya Herder. Mwaka 1965 Odinga alipata ufadhili na kuingia katika chuo cha kiufundi cha Magdeburg ambacho sasa ni sehemu ya chuo kikuu cha Leipzig. Mwaka 1970 Odinga alifuzu na shahada ya uzamili katika tasnia ya uhandisi. Kiongozi huyo wa ODM baadaye alifunza katika chuo kikuu cha Nairobi.
And I started teaching at this university at the tender age of 25. My department is just the one opposite here. And I would be there and I would walk across here, going to the senior common room, which is this other side.
Baadhi ya mahitaji ya kielimu kuwania nafasi ya mwenyekiti wa AUC ni ikiwemo shahada ya uzamili ya sheria, mahusiano ya kitaifa, uchumi, biashara na sayansi ya siasa. Chama cha ODM hata hivyo kimetoa taarifa kupitia kwa katibu mkuu wake Edwin Sifuna kusema Raila anasalia kwenye siasa za kitaifa licha yake kuwa debeni kwa nafasi hiyo ya AUC. Duru zinasema Rais William Ruto atakuwa anazindua kikosi cha kampeni cha Odinga kugombea nafasi hiyo ya AU kikiongozwa na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi. Hata hivyo, picha hizi kati ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwa kwenye mkutano na rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan zimeibua maswali, kwani baadhi ya wandani wamemtaka Kenyatta kugombea nafasi hiyo inayomezewa mate pia na aliyekuwa rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tupate mapumziko mafupi mno na kisha tutarejea na taarifa zaidi.